Tukiwa hapa katika viwanja vyetu vya mazoezi Mo Simba Arena hii leo tukiendelea na mwendelezo wa kuelekea kilele cha Simba Day, kwa maana ndani ya Simba Week tunaendelea na shughuli nyingine ambayo tuliwataarifu na tuliwaambia siku hii ya leo tutakuwa na dua ya pamoja wana Simba wote ambao tuko ndani ya Dar es Salaam, lakini pia ambao wale waliokuwa nje ya Dar es Salaam ambao wameweza kufika katika eneo hili. Na saizi tayari dua imeshamalizika, watu wanapata riziki, mpunga wa kutosha, ngamia wengi, ng'ombe wengi, kuku wengi, mbuzi wengi, kondoo wengi, yani mchele wa kutosha, mambo yanakwenda vizuri kama ambavyo yamepangwa. Nipo na mashabiki, wapenzi na wanachama Simba Sports Club, wenyewe watazungumzia hiki ambacho kimefanyika hii leo hapa. Dada Aisha, tuangalie mbele sasa pale, mimi nageuka hivi. Habari yako?
Salama.
Mimi hapa nakujua, pengine jitambulishe kwa wale ambao hawakujui.
Aya, mimi naitwa Aisha Diman, mwanachama wa Simba Sports Club, mwandamizi
Mbona shabiki useme na mimi ni shabiki kindaki ndaki.
na ni shabiki kindakindaki. Simba ilipo na mimi nipo, iwe mvua iwe jua.
Haya, sawa. Hii leo hapa Bunju imefanyika dua, ulikuwepo tangu asubuhi hadi saizi inamalizika. Kwako kwanza tukio lilizungumziaje, tukio lote lilivyokuwa? Alafu nitakuja kukuuliza hii dua kwetu wana Simba tafsiri yake ni nini?
Kwanza nimeshukuru sana watu wameitika, na hii ni kawaida yetu sisi kila mwaka tunafanya dua. Sisi Waislamu huwa tunasema tuna warehemu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Tunawatakia kuwaweka zaidi kwenye makazi mazuri kwa Mwenyezi Mungu kwa kuamini kwa dua. Kwa hiyo kila mwaka sisi ni jambo letu lazima tufanye kabla ligi haijaanza. Hiyo ni kawaida yetu.
Wamekuja watu wa aina mbalimbali, kwa maana matawi mbalimbali, watu wa makundi tofauti tofauti, viongozi, wachezaji wa zamani. Kwenye dhana ya nguvu moja au kwa tafsiri ya Simba au kwa tafsiri zima hii tukio hili kwetu tafsiri yake ni nini hili tukio ambalo leo limefanyika?
Kwanza nimefurahi sana kuona wachezaji wa zamani, kuwaona toka jana pale Mwembe Yanga na leo hapa, na ni wachezaji ambao nilikuwa nawashuhudia walifanya vitu vikubwa sana Simba. Kwa hiyo naamini kwa mkusanyiko wetu, kwa nguvu yetu moja ya wanachama, mashabiki na wachezaji wetu wa zamani, naamini mwaka huu kuna kitu.
Tutafanya vizuri
Yes, naamini kabisa tutafanya vizuri.
inshallah.
Amina.
Sawa, niko na dada yangu mwingine hapa. Dada, angalia mbele hapa. Dada yangu, habari yako?
Salama, nashukuru nipo vizuri sana.
Upo vizuri? Mimi nakufahamu, kwa wale wasiokufahamu.
Mimi naitwa Amina Poyo. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club na ni mwenyekiti wa tawi la Simba Platinum.
Sawa, dua tulioifanya leo hapa imefanikiwa kama vile tulikuwa tunahitaji.
Sisi tunavyoona imefanikiwa, ila tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu atakabali dua, kwa sababu sisi tunaomba Mwenyezi Mungu anatoa, ila kwa kuwa sisi tumekusudia heri na haki, kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujibu dua letu kwa kadri tulivyomuomba.
Kukusanyika kwa watu kada mbalimbali, matawi mbalimbali, wachezaji wa zamani, viongozi mbalimbali. Hii ndio dhana ya nguvu moja
Hakika hii ndio dhana ya nguvu moja. Simba kama tulivyo, tuna kauli mbiu yetu Simba nguvu moja, na hii ni nguvu moja kweli kweli, na tunaomba kuanzia leo na tunapokwenda, nguvu moja iwe nguvu moja ya vitendo.
inshallah. Sawa, nimalizie na ustazi hapa.
Inshallah, amin.
Ustazi, habari yako?
Salama, habari ya uzima?
Uko vizuri?
Niko vizuri, tunashukuru Mungu. Naam. Mimi naitwa Badi Darusi, mwanachama wa Simba Sports Club, natokea Mabibo, Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo. Na
Sawa. Zoezi zima la dua limekwenda vizuri?
dua imekwenda vizuri na tumekusanyika kwa lengo kubwa, labda tuseme mawili au matatu. Lengo la kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu ili huu msimu tunaokwenda wa 2025 2026 uwe mzuri na bora zaidi kuliko ule wa mwaka jana. Msimu wa mwaka jana ulikuwa mzuri na tumefikia hadi hatua ya kucheza fainali ya Confederation Cup. Kwa hiyo msimu huu tunataka tuvuke mafanikio yale ya mwaka jana ya kwenda fainali ya Champions League, na ikiwezekana mwaka huu sisi tuwe mabingwa wa Champions League. Lakini la pili ni kuwaombea dua wachezaji, viongozi, wazee wetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu lazima imani zetu, uwe Mkristo uwe Muislamu, tunakumbushwa kuwaombea dua wazazi wetu, wakubwa wetu waliotangulia mbele za haki. Kwa mfano, tulikuwa na mwenyekiti wa mafanikio Mzee Amiri Ali Bamchawi, ambaye kwa namna moja au nyingine alituongoza, lakini ametangulia mbele ya haki. Tulikuwa na wachezaji wakubwa na wazuri, akina Mambo Sasa, akina Waziri, akina Mahadhi bin Jabiri, wengi ambao wametutoka, marehemu Ramadhani Leni ambao sisi kwenye umri wetu Leni nilipata kumshuhudia, alikuwa ni mchezaji mzuri, kiungo mzuri katika klabu yetu, lakini ametangulia mbele zake. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni lengo la pili kuwakumbuka. Lakini lengo la tatu ni kuwaunganisha wanasimba kuwa kitu kimoja. Dua hii inafanyika au maombi haya yamefanyika kwa ajili ya kuwaunganisha wanasimba wote kuwa kitu kimoja. Unaona leo tumekuwa na mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi CEO Magori yupo hapa, mwenyekiti upande wa wanachama Murtaza Mangungu yupo hapa. Nia na madhumuni ni kuonesha umoja na mshikamano uliopo baina yetu kama wanasimba. Na msimu huu wanasimba tumedhamiria ule ubaya ubwela Pro Max au ubaya ubwela season 2 ndio unaenda kufanya kazi zaidi kwa umoja na mshikamano.
Inshallah. Tumalize walau kwa dua fupi kidogo shehe wangu.
Ya Rabbi, tunakuomba utujalie Simba yetu iweze kufanya vizuri. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ilman warzuqna fahma. Rabbi ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.